Mimi Dr. Jabiri Bakari, Mkurugenzi Mkuu Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Baada ya ujio na mabadiliko makubwa ya teknolojia ya habari na mawasiliano, kila nchi duniani imeanzisha chombo mahususi cha kusimamia matumizi ya TEHAMA serikalini na kwenye taasisi za umma. Kila nchi duniani imeweka utaratibu wa chombo hicho kinakuwaje. Kuna wengine wameita ni idara, kuna wengine ni authority, kuna wengine ni wakala na kadhalika. Lakini la msingi hapa ni kwamba taasisi hiyo ina jukumu la kusimamia matumizi ya TEHAMA ndani ya serikali pamoja na taasisi zote za serikali. Kwetu hapa Tanzania, taasisi hii ambayo ilipewa status ya wakala ilianzishwa mwaka 2012 Aprili tarehe 1, na nilibahatika kuwa mteule au mtendaji mkuu wa kwanza, na niweze kusema tu kuwa kwenye ofisi ambayo ni ofisi yenye mfanyakazi mmoja, one man show office, tarehe 1. Naitakia kila laheri Mamlaka ya Serikali Mtandao kwa kutimiza miaka 10, na nina matarajio makubwa sana kuona makubwa zaidi huko tunakoenda, na hasa tulivyoingia kwenye uchumi huu wa kidijiti na uchumi wa bluu kwenye nchi yetu hii ya Tanzania. Mimi niseme kwamba wakati tunafanya hizi shughuli zetu, hili ni kwa wataalamu wa TEHAMA na wale wote tunaohusika kwenye sekta hii ya TEHAMA, tutangulize uzalendo, tujue kwamba nyuma yetu kuna watu wengi sana wanategemea kupata tija ya mambo ambayo tunayafanya au tunatangulia kuyafanya au tunayoyashauri. Kwa ni vizuri sana uzuri kwamba kwenye sekta yetu hii mambo mengi yako kwenye mtandao. Tusome na tujitahidi sana kuwa tunapitia majarida mara kwa mara na kujikumbusha mara kwa mara kupita kwenye majarida mapya, kujua teknolojia inavyobadilika ili tuweze kufanya haya mambo yote tunayoyafanya kwenye shughuli zetu za kila siku kwa usahihi zaidi.
Karibu tuijenge serikali kidijitali.